Kwa jina naitwa Shafi Khamis Sudi, ni afisa sayansi ya bahari, idara ya uhifadhi wa rasilimali za bahari. Idara ina wajibu mkubwa katika kuhamasisha uhifadhi wa rasilimali za bahari. Miongoni mwa programu ambazo tuko nazo ni kutoa elimu kwanza kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi, na kuhifadhi iko ya namna mbili. Kuna kuhifadhi kwa kutumia mitego ambayo inakubalika kwa mujibu wa sheria ya uvuvi namba 7 mwaka 2010, lakini pia kuna kuhifadhi kwa kutumia, yani kuanzisha maeneo tengefu ambayo kwa kawaida haya yanakuwa yanapatikana kwa jamii. Jamii zenyewe kwa mujibu wa sheria ya uvuvi imetoa fursa kwa jamii ambazo zinapatikana katika ukanda wa bahari kuweza kuanzisha maeneo yao ya hifadhi ambayo ndio watakuwa wanayasimamia wao kama wao. Na maeneo haya inategemea na kile ambacho wanataka kuhifadhi. Inaweza kuwa na hifadhi ya pweza, kunaweza kukawa na hifadhi ya samaki, ama kunaweza kukawa na hifadhi ya kamba. Kwa hiyo jamii kama jamii zinashahidishwa kuweza kuhifadhi maeneo hayo, na programu hii ni maalumu kwa upande wa kusini mwa kisiwa cha Pemba, kusini mashariki. Tumeanzia na hapa Mwambe Shamiani, na tunategemea tutavifikia vijiji vingi zaidi kwa sababu bado mwamko uko chini kwa upande wa kisiwa cha mashariki ya Pemba kusini. Tunapotoa elimu kwa jamii, wao wenyewe wanaweza wakawa mabalozi kwa watu wengine, lakini jamii hizi kwa ujumla zinahusisha watu wengi. Kuna wavuvi ambao wanakuwa wanapatikana katika hayo maeneo, na wenyewe wavuvi tunakuwa tunatoa elimu inayohusiana na uhifadhi wa rasilimali ya kasa, kwa sababu kasa ni miongoni mwa viumbe ambao viko hatarini kutoweka, na kama nilivyosema mapema kwamba kasa ni tunasema kasa ni mnyama pori. Ni mnyama pori ambaye anasimamiwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kasa huyu anabaki katika mazingira yake salama. Ndio maana tunasema hata ikitokea kwa mfano mvuvi kakamata kasa ambaye kamata huko kwa bahati mbaya katika shughuli zake za uvuvi, anatakiwa amrejeshe pwani endapo tu kasa huyo atakuwa hana majeraha, na ikiwa anaona kwamba hawezi kufanya hilo jambo, basi anatakiwa aweze kutoa taarifa kwa idara husika ambayo inasimamia mambo hayo.
Mna kweli kwa kufanya haki tutawaona. Sisi tunaitaka hii kazi iwepo kwa sababu tushaumia. Kuna nkojani huko. Sio sema hatuntaki. Maana nekana wa mazingira huyo. Lakini ukienda hapo ntambile unaambia huna adabu. Wewe unasema huntaki. Sababu ile hali kushaiona anavyovuruga matumbawe. Yafahamu wale samaki sawa tembei tena kwa wao. Wananyavu kama nchi moja tu. Au haifi kuna mwaka walikuja samaki tukawaita lulu wao. Na hao walikuwa nyambo ya majodari yale makubwa kwa bahari ya Hindi. Walikuja wateka ndani ya kaputele, wakenda wamwaga twesha waua. Tulipofika hapo tukaambia hamna kazi. Wanakuja na wakubwa huko na ile tunaona ni kweli. Sasa kama wizara nayo haya mengine muhimu kupitia mara kwa mara msikie ofisi tukazunguka na viti. Yetu tumukaika makungugu. Kwa hivyo tufiki pahala. Sasa
nishatoa pesa yangu kukata leseni. Baadaye nishapa karatasi tupu ile inisaidie nini bila kutia na baada na chombo wenyewe wao. O kazi yangu mie ile.
Muangalie hawa hali zao duni, bila boti kule hufiki, ndio kushasema samaki wakubwa wa mbali. Uvuvi huyo. Ushafahamu? Kuna kamati zinachaguliwa, zinaunguliwa zikachaguliwa. Tushachagua juzi hapo kamati mpya. Ina watu wake, katibu, wenye viti, washika fedha. Wao cha msingi na wao wapewe kipaumbele.
Si vyema kuwala. Ukimla kasa maana yake umeharibu matumbawe. Ukimla kasa maana yake umeruhusu yale makonyeza yawe mengi. Ukimla kasa maana yake unaruhusu haya makonyeza yale wale watoto wa samaki au samaki wachanga, hatimaye samaki wasiwe wengi na hatimaye samaki wapungue, kuwe hakuna samaki. Kwa hivyo ni muhimu sana kumuendelea kumuhifadhi kasa na bila ya kumla kasa. Kauli yetu usile kasa.